Yes, it is about pre-season, it's about preparation, ni maandalizi ya Young Africans kuelekea msimu ujao, kama ambavyo unatazama hapo mastaa tofauti tofauti wakiwa wanawasili katika uwanja huu wa mazoezi. Namuona pale Ibrahim Bacca, lakini pia yupo kocha viungo, lakini na huyu of course ni kocha magolikipa so far. Pia huyu ni Djigui Diarra, golikipa namba moja wa Young Africans. Namuona pale Dickson Job, lakini pia namuona Jonas Gerald Mkude, Nickson Kibabage, huyu Kibwana Shomari na wachezaji wengine wengi, na of course Abuya pia namuona katika orodha ya wachezaji ambao wataingia mazoezini kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Huyu si mwingine ni Pacome Zouzoua, nyota mshambuliaji ndani ya kikosi cha Young Africans, na Bakari Nondo Mwamnyeto, Faridi Musa Mariki akiwa na Chadrack Boka na wachezaji wengine wengi mastaa. Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anawasili mazoezini, kila kitu kiko vizuri kweli kweli, kila kitu kiko vizuri kuhakikisha wanapata mazingira mazuri na so far so good. Huyu ni Abuya, nyota kutokea pale Singida Big Stars kwa msimu uliopita, ambaye anakwenda kuitumikia Young Africans for the first time, ni mara yake ya kwanza, lakini anaonekana ni mchezaji mwenye of course hali ya kujiamini. Na Max Nzengeli pia Chadrack Boka, huyu mwamba namzungumzia Chadrack Boka, Clatous Chota Chama akiwa katika eneo hili la mazoezi na Pacome Zouzoua. Wanachokifanya ni nini? Ni maandalizi kuelekea msimu ujao. So far ni kitu kizuri na ni kitu ambacho of course kinaleta tafsiri ya kwamba mchezo wa mpira wa miguu unahitaji maandalizi ili uweze kufanya vizuri. So speaking about Clatous Chota Chama, tunazungumza moja kati ya watu wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu, moja kati ya watu ambao of course huyu si mwingine ni Max Nzengeli Mpia, nyota wa Young Africans. Max Nzengeli Mpia, nyota wa Young Africans, ambaye kabla ya kuanza mazoezi anapiga dua yake, anaomba Mungu, na of course kinachoangaliwa hapa ni jinsi gani ambavyo pengine watajaribu kuweka mambo sawa. Huyu ni Yao Kouassi Attohoula, beki namba 2 wa Young Africans, anapokea maelekezo mawili matatu kutoka kwa